Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu kuu ambapo wakulima kutoka eneo la Moiben kaunti ya Uasin Gishu wamepewa mafunzo maalum ya kilimo biashara na umuhimu wa kutumia teknolojia ili wapate mazao maradufu. Mafunzo haya yaliyotolewa kwenye kongamano la wakulima lililoanza hapo jana. John Wanyama anaarifu zaidi.
Kongamano la wakulima limeng'oa nanga eneo la Moiben kaunti ya Uasin Gishu kuwahamasisha wakulima kuhusu umuhimu wa kutumia teknolojia ili wapate mazao na faida maradufu.
Na tumeona technology ikitumika, which is very important. Technology inarahisisha kazi ya ukulima na inafanya kazi kubwa in a very short time. Yeah, I think they should embrace the new technology because everybody said that there.
Kifaa hiki kama ndege hunyunyiza dawa na mbolea shambani ni mojawapo ya teknolojia wakulima wanatakiwa kukumbatia. Kifaa hiki kikiwa na uwezo wa kunyunyizia dawa kwenye shamba la ekari 40 kwa saa moja tu.
Whatever drones you are using are able to do anywhere between 40 to 30 to 40 acres in an hour when we are spraying. And for fertilizer, it can spread up to 120 kgs in a minute.
Kuna kipindi ambapo inakuwa ngumu, huwezi ukaingia na trekta, huwezi ukaingia na wafanyikazi wa mkono. Kwa hivyo tumeleta drone iweze kuwasaidia. Kwa hivyo sisi tunahimiza wakulima, na mmesikia ushahidi waliotoa. Kuna yule ambaye ametoka kwenye magunia 20 hadi 35.
It's a good way to understand what your actual costs are on the farm. When you have a formula that's given to you by your agrivet, for example, he uses your farm size as well as the type of fertilizer that you require. Most of the time you find you're buying an extra 10-15% because you're finding you're not deploying the full amount of fertilizer by manual process.
Teknolojia hii ikiendelea kupata sifa kutoka kwa wakulima.
Saizi tunaingia kwa eka, unapata saa zingine mbolea mahindi mavuno 30 mpaka 35 inafanya vyema.
Sababu ya kufanyia mbolea mseto ni kwamba zile mbolea ambazo tunaagiza kutoka ng'ambo mara nyingi utapata zinakuwa na nutrient aina moja au mbili ambazo hazishughulikii kikamilifu upungufu uliopo kwenye udongo na mahitaji ya mmea.
Wataalamu wa kilimo wamehoji kuwa kuna haja wakulima wapime mchanga wao kujua viwango vya rutuba, kwani mashamba mengi yamedidimia kwa viwango vya juu vya rutuba.
Ili wakulima waweze kuelewa umuhimu wa kupima udongo kabla ya kutumia mbolea yoyote ama kutumia dawa yoyote. Inawawezesha kutumia vikamilifu kile tu ambacho kinahitajika.
Mtaka cha mvunguni sharti ainame, na wakulima sasa wana kila sababu ya kuongeza mazao yao mashambani na kuweka pesa mfukoni. John Wanyama, runinga ya Citizen, Moiben, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, na baada ya